Changamoto ya uchafu katika hospitali hii na hasa eneo hili ambalo ni eneo nyeti. Katika maeneo mengine ni kama smart area, lakini sisi tumeibadilisha ikawa sehemu ya biashara. Wakati wa zoezi la kuwapanga wamachinga wote waliondoka na kulikuwa wazi. Kwa hiyo kidogo kidogo wakaanza kurejea, na hata mimi nilikuja hapa hospitali niliona usumbufu ulioko hapa. Kwa maelezo ya mkurugenzi mtendaji wa hospitali hii kwamba eneo hili ni eneo hatari, hatarishi kwa watu kuchukua magonjwa kwa haraka na kuyapeleka katika jamii. Kwa hiyo unaambiwa kwamba ugonjwa utakaopata hapa na vijidudu vinyemelea au vijidudu vilivyoko hapa ni sugu, ni hatari. Ukivibeba kwenda mtaani vimekuwa sugu. Kwa ushauri tuliopewa kwamba eneo hili sio eneo rafiki kufanya biashara, ni eneo ambalo watu wanakuja, wanachukua tahadhari, wanaona wagonjwa wao na kuondoka, na mabasi yaliyoko hapa ni kuingia na kutoka, lakini sivyo tunavyofanya. Kwa hiyo leo tumekuja tumefanya usafi kote. Maana yake ni kwamba tulivyosafisha leo ibaki hivyo hivyo kuanzia muda huu ninapoongea, nitakapoondoka iwe jioni, kesho asubuhi nakuja mwenyewe kwa wiki nzima, na tutaweka utaratibu wa kuangalia ili ndio eneo nyeti ambalo tutalisimamia masaa 24. Sasa kama umenisikia na wewe umekaa kwamba baada ya usafi tuondoke ufanye, wewe tengeneza mawazo mengine ya kuhamia sehemu nyingine. Hapa unaweza ukapoteza muda, na sisi tumepewa nguvu ya kukulinda wewe mwananchi. Mimi ndo mkuu wa mkoa, natakiwa nikulinde mbali ya usalama pia na kukuelekeza eneo hili ni hatarishi, tumeambiwa na kwamba tunaweza tukabeba magonjwa yakaenda huko mtaani yakaendelea kuenea. Hatarishi, tuondoke hivyo. Nani mtendaji mkuu ametuambia, mkurugenzi, kwamba ni eneo hatarishi. Kila mmoja uliye na vitumbua, uliye na kila kitu chochote, tuseme eneo hili ni
Hatarishi.
Kwa hiyo leo, na nimeambiwa hapa nyuma kuna kafeteria kubwa tu. Kwa hiyo wagonjwa wote wanaoona watu hapo ndio palipoandaliwa. Kwa hiyo hapa ni eneo hatarishi. Mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam yuko hapo, Mafuru yupo na kujua
Asante, asante.
Aggressive. Nataka nione uwezo wako hapa wa kulisimamia ili eneo ili tuendane na ushauri tuliopewa wa kitaalamu. Nia yetu ni kwamba kuona kila Mtanzania anatafuta riziki zake katika eneo sahihi alilopewa akafanyie kazi.
Itakuwa haina maana kuwa na
Riziki ipo mahali popote, lakini kwenye maeneo hatarishi na yale ambayo hamtakiwi, kwa kweli lazima tusimamie hili. Na ukweli huwa una gharama zake, lakini mimi na muongo, wakati wa ujana wako ukiwa mzee utakuwa mchawi. Narudia, ukishakuwa mnafiki na muongo muongo wakati wa ujana wako, ukiwa na maarifa yote, ukiwa mzee unakuwa mchawi. Kwa hiyo mimi nawaeleza ukweli, sina maneno mazuri ya kuwafurahisha. Lakini kama kuna mtu anasema nataka ututafutie eneo la kufanya biashara, mimi nitakutafutia. Nataka watu wafanye biashara katika maeneo mazuri yasiyokuwa hatarishi kama haya Muhimbili. Mmenielewa? Mkuu wa wilaya yuko hapa, Afisa biashara yuko hapa, na huyo anayetangaza tangaza ana maeneo mengi ya watu kufanya biashara, anawaelekeza nendeni wapi, kama ni mama ntilie mkae wapi.
Magonjwa kwa haraka na kuyapeleka katika jamii. Kwa hiyo unaambiwa kwamba ugonjwa utakaopata hapa na vijidudu vinyemelea au vijidudu vilivyoko hapa ni sugu, ni hatari. Ukivibeba kwenda mtaani vimekuwa sugu. Kwa hiyo ushauri tuliopewa kwamba eneo hili sio eneo rafiki kufanya biashara, ni eneo ambalo watu wanakuja, wanachukua tahadhari, wanaona wagonjwa wao na kuondoka. Na mabasi yaliyoko hapa ni kuingia na kutoka, lakini sivyo tunavyofanya. Kwa hiyo leo tumekuja tumefanya usafi kote. Maana yake ni kwamba tulivyosafisha leo ibaki hivyo hivyo kuanzia muda huu ninapoongea, nitakapoondoka iwe jioni, kesho asubuhi nakuja mwenyewe kwa wiki nzima, na tutaweka utaratibu wa kuangalia ili ndio eneo nyeti ambalo tutalisimamia masaa 24. Sasa kama umenisikia na wewe umekaa kwamba baada ya usafi tuondoke ufanye, wewe tengeneza mawazo mengine ya kuhamia sehemu nyingine. Hapa unaweza ukapoteza muda, na sisi tumepewa nguvu ya kukulinda wewe mwananchi. Mimi ndio mkuu wa mkoa, natakiwa nikulinde mbali ya usalama pia na kukuelekeza. Eneo hili ni hatarishi, tumeambiwa, na kwamba tunaweza tukabeba magonjwa yakaenda huko mtaani yakaendelea kuenea. Kwa hiyo ni eneo hatarishi, tuondoke hivyo. Mganga nani, mtendaji mkuu ametuambia, mkurugenzi, kwamba ni eneo hatarishi.
Itakuwa haina maana ya kuwa na
Kila mmoja uliye na vitumbua, uliye na kila kitu chochote, tuseme eneo hili ni hatarishi. Kwa hiyo leo, na nimeambiwa hapa nyuma kuna kafeteria kubwa tu. Kwa hiyo wagonjwa wote wanaoona watu hapo ndio palipoandaliwa. Kwa hiyo hapa ni eneo hatarishi. Mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam yuko hapa, Mafuru yupo, na kujua uko active, aggressive, nataka nione uwezo wako hapa
itakuwa haina maana ya kuwa na.
wa kulisimamia ili eneo, ili tuendane na ushauri tuliopewa wa kitaalamu. Nia yetu ni kwamba kuona kila Mtanzania anatafuta riziki zake katika eneo sahihi alilopewa akafanyie kazi. Riziki ipo mahali popote, lakini kwenye maeneo hatarishi na yale ambayo hamtakiwi, kwa kweli lazima tusimamie hilo. Na ukweli huwa una gharama zake, lakini mimi nimeumbwa kusema ukweli. Na ukiwa mnafiki na muongo wakati wa ujana wako, ukiwa mzee utakuwa mchawi.
Yes, asante.
Narudia, ukishakuwa mnafiki na muongo muongo wakati wa ujana wako, ukiwa na maarifa yote, ukiwa mzee unakuwa mchawi tu.
Asante, asante.
Kwa hiyo mimi nawaeleza ukweli, sina maneno mazuri ya kuwafurahisha. Lakini kama kuna mtu anasema nataka ututafutie eneo la kufanya biashara, mimi nitakutafutia. Nataka watu wafanye biashara katika maeneo mazuri yasiyokuwa hatarishi kama haya Muhimbili. Mmenielewa? Mkuu wa wilaya yuko hapa, afisa biashara yuko hapa, na huyo anayetangaza tangaza ana maeneo mengi ya watu kufanya biashara, anawaelekeza nendeni wapi, kama ni mama ntilie mkae wapi, kama ni vijana wa wapi mnafanya biashara fulani, kakaeni sehemu fulani. Maeneo hayo yapo na wenzenu wapo wanaendelea kule. Lakini kwa leo tulichoambiwa, eneo hili narudia ni hatarishi. Kampeni yetu hii ya usafi mkoa wa Dar es Salaam ni kampeni endelevu.
Yenye kauli mbiu safisha pendezesha Dar es Salaam. Nyie mnafikiri tunafanya kidogo tu, tunafanya vizuri. Tunafanya vizuri. Leo tunatembea huko, wakienda huko nchi za nje wanauliza Dar es Salaam ni jiji la sita kwa usafi Afrika, baada ya kampeni yetu kuanza mwezi wa 12. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Kwa hiyo kuna nchi wanaanza kufikiri, Uganda waliniambia, hata Kenya hapo wanasema mmewezaje nyie Dar es Salaam mbona inabadilika? Na lazima iendelee kubadilika, lakini haibadiliki kwa sababu ya Makalla, inabadilika kwa sababu yenu nyie mnaoshiriki usafi. Kwa hiyo niwapongeze sana na hospitali ya Muhimbili, na nyie sasa muyalinde maeneo haya kwa kufanya usafi. Sisi tutafanya ile kazi ya nyie, msifanye biashara hapo, eneo liwe wazi, ni eneo hatarishi, lakini usafi na nyie tunapofanya wa kila mwezi, eneo lenu lifanyeni usafi. Kila mtu ashiriki usafi. Usafi una faida nyingi. Leo Dar es Salaam maana yake mtalii yoyote atakuja, mwekezaji atakuja, ataona mitaa kuanzia airport mpaka hapa ni safi, ataona kwamba mkoa huu ni mzuri. Lakini pia profesa ametueleza hata magonjwa ya mlipuko. Leo si mnasikia mikoa fulani kuna kipindupindu, umesikia Dar es Salaam? Kwa sababu maeneo yanasafishwa na tafsiri halisi bila kumung'unya maneno, kipindupindu ni uchafu.
Kweli kabisa.
Nisiseme uongo. Yaani huo ndio ukweli. Ukisikia kipindupindu uchafu.
Wanaita fecal oral.
Kwa hiyo sisi hapa tuendeleze usafi. Usafi ni kwa faida yetu sote. Tunajihami na magonjwa ya mlipuko, lakini pia kupendezesha, unatengeneza mazingira mazuri, iwe ya biashara, iwe ya uwekezaji, iwe ya utalii. Kwa hiyo sisi tunaweza tukajiona kwamba bado, lakini wenzetu wanataka kuja kujifunza. Kwa hiyo niwaombe tuendelee na kampeni yetu. Tumeianza mwezi wa 12, imeleta matunda na tutakwenda mbali zaidi kwenda kupendezesha beautification, upandaji wa miti, kuwa na garden nzuri za kupumzika maeneo ya open space. Huko ndo tunakoelekea. Tunataka kuona kila mtu anaheshimu. Leo hawa Unilever wanatukabidhi madustbin haya, maana yake wanatusaidia watu wetu wapi watupe takataka. Itakuwa haina maana ya kuwa na madustbin kama mtu unatoka kwenye gari lako unakula muhindi unashuka, sio yani muhindi unakula, unashuka unatupa gunzi, unafungua kioo unatupa, ule sio ustaarabu, sio. Kwa hiyo niwaombe tutumie haya maeneo ya kutupia taka, tutupe taka. Mitaro isafishwe. Tunasema usafi wa barabara, kuna kufyeka majani kuzuia mbu katika maeneo yetu, lakini na mitaro pia nayo isafishwe. Kwa sababu hatutaki mitaro iwe michafu, maji kutuama, mvua zitakuja, kwa hiyo itakuta mauchafu yale muda wote, mitaro ile iwe safi. Kwa hiyo sisi Dar es Salaam tuliona mapema kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuitangaza Tanzania. Royal Tour imefanya vizuri, lakini hivi Dar es Salaam ingekuwa chafu, Royal Tour maana yake tungekuwa zamani unatoka airport mpaka hapa ni vibanda vya magunia kulia kushoto mpaka unafika mjini. Mjini humu niliwahi kuona kabisa mtu anakufukuza jogoo posta. Posta anafukuza jogoo. Nikasema tumefikia pahali pa. Naona njemba inatoka kwenye kibanda posta inaoga na kubadilisha nguo. Nikasema tumefikia mahali. Lakini sasa hivi kote IFM kumepumua, hata yale majengo yanasema yanapumua. CBE kote huko DIT kulikuwa kumegubikwa, huwezi kujua kama hapa nipo CBE. Niwashukuru kwa jitihada zenu, tuendelee.
Na kampeni yetu ya safisha pendezesha Dar es Salaam. Naondoka hapa kulitangaza eneo la Muhimbili kwa biashara ni eneo. Asanteni sana. Sasa nipokee hivi vifaa.
Makalla oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Unilever wako wapi? Unilever wako wapi? Ehe, hebu tusemee sasa. Viko vingapi?
Asante sana. Kwa jina Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa jina mimi naitwa David Minja, ni mwakilishi wa kampuni ya Unilever hapa Tanzania. Nafurahi kuwa hapa kuunga mkono juhudi zako ulizoanzisha. Nashukuru ushirikiano ambao tumepata kutoka kwa uongozi mzima wa mkoa wa Dar es Salaam na wilaya ya Ilala. Hivi majuzi, miezi mitatu iliyopita, tulizindua kampeni mpya ya muonekano wa Omo, tukasema tutatoa ushirikiano wetu kwa kutoa mchango wetu mdogo kwa juhudi zako za kusafisha mkoa wa Dar es Salaam. Tulianza mwezi uliopita kwa kushirikiana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke kwa kusafisha maeneo ya Temeke. Mwezi huu tumekuja Ilala na sisi kampeni yetu ni endelevu vile vile.
Jamani, niwashukuru sana Unilever kwa msaada. Mimi nilishatangaza niko tayari kupokea msaada wowote wowote ambao utafanikisha kampeni yetu. Nyie mnaona hiki ni kidogo, lakini ni kikubwa sana. Kutoa ni moyo, sio? Kwa hiyo niwaombe na watu wengine waige mfano kama huu. Nimewasema NMB, nimesema watu mbalimbali, TC, wengi wametusaidia, wengi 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 wengi, lakini na nyie mmekuwa sehemu ya historia ya kuibadilisha Dar es Salaam. Kwa hiki mlichokitoa ni sehemu ya kampeni ya kuibadilisha Dar es Salaam. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwaombe wadau wengine wote muendelee kuchangia. Mashuleni tunahitaji dustbin, watoto wale katika shule zetu watupe takataka huko. Katika mitaa yetu tunahitaji dustbin, na wenye magari humu mnaweka dustbin ndogo, watu watupe takataka kwenye magari. Unaposhuka utaliona ili kubwa, utatupia. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa mara nyingine, Mungu awabariki sana. Na mkurugenzi nikushukuru sana, na wewe utoe shukrani kupokea hivi vifaa na mfanyie kazi kwa kweli kila mwezi. Asante.
Ya zoezi hili. Tunakushukuru sana mkuu wa mkoa kwa jitihada zako kubwa.
Asante.
Asante sana.
Ukifika pale usinipe mimi, umtafute huyu bwana.
Hii ndio hospitali kubwa kuliko zote Tanzania. Tuna vitanda 2000 humo ndani, tunaona wagonjwa karibu 2000 kwa siku. Tumefanya data pale, karibu watu 20,000 wanaingia na kutoka kila siku hapo. Uchukue ndugu na wanaowasindikiza, amini wagonjwa na ndugu wanaowasindikiza. Sasa hatari yake, wadudu wa hospitali wako tofauti kabisa na mnaowapata mitaani, Magomeni, Tabata, kwa sababu wao wa kitaalamu au wa mitaani kitaalamu wanaitwa community infections, yani umepata kwenye jamii huko. Hawa wa hospitali neno lake la kitaalamu linaitwa nasokoma. Madhara yake ni makubwa zaidi kuliko hao wa mjini, kwa sababu wao humu ndani wamezoea dawa zetu, kwa sababu wagonjwa wanaumwa, wanapigwa antibiotics mbalimbali. Kwa hiyo matibabu yake ni magumu zaidi kama ukipata madhara yanayotokea humu ndani. Kwa mfano homa ya mapafu, pneumonia ya humu ndani ni tofauti kabisa na zile watu wanazokuja nazo kutoka mitaani. Na ndio maana muhimu sana sana ili tunalolieleza hapa sio kwamba hatupendi watu wafanye biashara, lakini lazima kuwe na utaratibu na utaratibu wa usafi. Mmeona taka zilizotolewa leo hapa. Kwa mkuu wa mkoa, naomba sana sana, kwanza ili zoezi liwe endelevu, kwa sababu vinginevyo hichi ndio kitakuwa kitivo cha watu kuchukua magonjwa alafu mnayapeleka mitaani, alafu kila mtu huko mtaani analalamika, hali yangu sio nzuri, hali yangu sio nzuri. Kwa Naomba sana tushirikiane na wale wenzetu wanaokuja hapa kila siku. Una kitu katafute wapi pa kukitupa, lakini huwezi kutupa hapa. Angalia uchafu tuliotoa hapa, kwa sababu wadudu wanapenda kukua sehemu ambazo ni chafu. Kwa mkuu wa mkoa tunaomba sana na uongozi wako wa mkoa, hapa tu ni sehemu moja, lakini hii ni kwa jiji letu lote la Dar es Salaam, kwamba lazima maeneo yetu yawe masafi tukitaka tuwe na afya bora, kwa sababu gharama zake ni kubwa. Ukija humu ndani, dawa ni gharama, kulazwa ni gharama. Lakini mwisho kabisa nilikuwa naomba sana wote tujaribu kukata bima ya afya ya taifa, kwa sababu gharama ni kubwa na hatuwezi kusamehe wagonjwa wote. Kwa tunaomba sana, na mkuu wa mkoa uko hapa, tunaomba tulisisitize sana la usafi ili eneo ili liwe endelevu. Asante sana.
Asante sana.